Za wewe na marehemu huyo ambaye amepatikana, mwingine bado hajajua kama ni marehemu, ilikuwa ni kwenda kununua nguo dukani kwao,
Yeah. Nilikuwa nimeenda kununua nguo dukani kwake.
na baada ya hapo hamkuweza tena kuwasiliana na
Yaani ndo tumeachana hapo, alafu dakika hizo ngapi ndo nakuja kuambiwa mtu amefariki, jengo limedondoka. Na mimi mpaka nimekuja kuona nilikuwa sijajua kama huyu atakuwa amefariki. Kwa hapo mimi na marafiki watatu ambao Shedi, Saidi na Neema. Ambao mwingine sijajua, Mungu amsaidie kama huko aliko, tuzidi kuwaombea, kama atakuwa yuko hai tuendelee, tutapewa taarifa na vyombo vya dola.
ambaye hajapatikana mpaka sasa hivi ni nani?
Msaidizi ambao wa Shedrack ndio hajapatikana na watu kama wawili ambao mimi nilikuwa nao muda huo.
Kwa hiyo Shedrack amepatikana, ambaye sanduku lake limepatikana.
Amefariki ndio yuko hapo.
Saidi na Neema mpaka sasa bado
Yule msaidizi wake ambao ni Venance ndio hajapatikana.
Venance.
Yes, Venance. Ni kavulana kadogodogo tu keupe. Maana mimi nikinunua pale vitu ndo waga ananisaidia. Ananiescort mpaka naenda napakiza mzigo wangu afu naondoka.
Nusu saa umezungumza na marafiki zako, baadaye unapigiwa simu unaambiwa hatunao, ghorofa limewaangukia. Umejifunza nini kutokana na huu msiba, kutokana na vifo vya rafiki zako?
Yaani kwanza tunatakiwa tuombe sana na tusali sana.
Asante.
Hakuna kitu kinaumiza, unatoka nyumbani unaenda kutafuta riziki, alafu wale watu unaoona pale dakika sifuri haupo nao tena.
Askari wote wa jeshi la polisi, tafadhali naomba tuonane uwanja ulioko upande wa kulia wa jukwaa kuu.
Ni mtihani. Lakini huu tumekuwa mtihani mkubwa sana, lakini pia tunatakiwa tuulie na tuwe na subira na kuwaombea wenzetu.
Askari polisi wote tulioko eneo hili tuelekee uwanja ule ambao kuna mnara pale.
Tumkumbuke Mungu sana, kwa sababu sisi tunajua hatima zetu za sasa hivi, hatujui hatima ya kesho iko vipi.
Askari wa jeshi la polisi, tafadhali naomba wote tuelekee upande wa kushoto, sehemu kulia ambako viongozi waliingia.
Kikubwa tuwe na upendo, tupendane, tuheshimiane, tushikamane. Hao watu waliofariki pale, hakuna mtu ni ndugu yangu, ila ule ukaribu ambao mimi nikitaka jambo langu, nikitaka kitu changu, mimi nafanya biashara, lakini wao wananisaidia, wananisapoti. Kwa hiyo yani nimepoteza watu ambao ni marafiki wazuri, na ukiacha kwamba ni marafiki wazuri, pia wako kwenye tawi langu kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tuna vingi vya kujifunza. Tumweke Mungu karibu, kila mtu kwa imani yake, asali, amshukuru Mungu na tuzidi kuombeana.
Asante, tukutakia jioni njema. Pole pia kwa msiba.
Pole kwetu sote.
Mungu awatie nguvu.
Amina. Kwa pole kwa wote.
Naam, ni miongoni mwa ambao walikuwa na jamaa zao.